Endeleza fasihi, ule ufasiki ndio anauza wasichana, si unaona hivyo? Tuangalie umuhimu wa Sihaba. Sihaba kwanza ni kupitia kwake tunaweza kuelewa kuwa yeye ni katili, kwa sababu anatumiwa na Sagilu kusababisha rabsha. Si alikuwa anataka kuwaua nani? Magwasha na nani? Na Mrima. Huo ndio mfano utatoa pale. Pili ametumika kujenga mtindo, mbinu za kimtindo. Hapa ni kujenga sadfa. Kwanza, jambo la kwanza ni sadfa. Sadfa nilikwambia ni matukio mawili ambayo hayajapangwa yanatokea kwa wakati mmoja. Wakati Mbughulu amekuja hapa na nani? Na Magwasha, ndipo wanampata nani anaenda kuogelea? Sihaba, si ndio? Wakati ambapo wanataka akamatwe. Pia unaonesha mbinu ya kimtindo ya barua. Si alikuwa ametumwa barua? Jambo la kwanza, si alikuwa ametumwa barua kwa chifu nani? Mshabaha. Tumesoma hayo. Pia amejenga maudhui ya ufasiki kupitia Red Bead Lodgings. Tumesoma hayo kuhusu ukurasa huo wa 140. Pia kupitia kwake mwandishi ameonyesha suala la ubaguzi. Ubaguzi. Kwa mfano, ubaguzi huu tunaona vizuri wakati anasambaza vile vijikaratasi wapi? Matango. Alikuwa anasambaza vile vijikaratasi kwa nini? Wafanye nini? Wahame. Vizuri sana. Pia anatumiwa, ndio vizuri, ndio vizuri. Anatumiwa pia kuchimuza ukatili, tatizo la ukatili kwa sababu alikuwa amebeba bomu. Pia ndiye anaonyesha ufisadi mkuu, ufisadi kwa sababu anaongwa ili ardhi ya Matango inyakuliwe. Si tuliambiwa tayari wameshapata wakiwa na nani? Chifu Mshabaha. Walikuwa wamepata gawio lao kutoka kwa nani? Mtemi nani? Lesulia. Pia yeye ametumiwa kujenga ile ploti. Nilikwambia ni mfuatano wa vitushi, mfuatano wa vile mambo yanaendelea. Na mambo yanaendelea kwanza anapotumika katika kusambaza vijikaratasi ndio tunaona vile mambo yanakwenda Matango, si ndio? Wao wanafurushwa. Ni hayo tu kwa sababu tulikuwa tayari tumesoma.